William Ruto, His Excellency, amesimama hapa akaongea vizuri sana kuhusu tofauti yetu na wale wengine, na akaongea kuhusu utapeli. Mimi utapeli sisikii, mimi niliuonja. I know how it smells and how it feels, kwa sababu ni nyumba ambayo ni ya watu ya kuchangana. Kwa mfano, wakati ulituona kule KICC na delegates tukiweka ati sahihi, wakati tulikuwa tunaweka sahihi, tulikuwa tunaambiwa tutaweka sahihi document. Wakati Secretary General alienda kuweka sahihi, akakuta ni karatasi blank, ameambiwa weka jina hapa. Tukauliza kwa nini tunaweka blank, tukaambiwa hapana, tunataka kufix Kalonzo. Kwa hivyo ni nyumba ya kufix watu, kufix watu. Na kama wana fix viongozi kama vile William Ruto ameuliza, na je wananchi? Si tuwafix kabisa, si ndio? Halafu nimeona ya kwamba huko tulitoka kwa sababu walikuwa wanatudanganya, wanatugandamiza. Halafu pia walikuwa ni watu ambao wanafanya mambo yao kwa boardroom kama mabroka. Na nimeona watu wa Embu hamtaki mabroka na Wakenya hawataki mabroka. Kwa hivyo hiyo nyumba inaitwa Azimio ya mabroka, na sisi Kenya hatutaki nini? Mabroka. Mwangalie vile sasa Kalonzo Musyoka anachunga ng'ombe pale Yatta. Mimi nilionea hii mambo kwa 18. Nilionea kwa 18. Nikatoka mapema nikaenda kwa nyumba nzuri. Yeye ameionea hapo wakati bao imefungwa. Sasa yuko pale nje anahangaika. Si ndio? Nimesikia jana usiku hakulala, wamemvamia wanamwambia rudi Azimio la Umoja. Kwa sababu anataka aingie ndani wammalizie hapo. Naambia Kalonzo Musyoka, we kuja Kenya Kwanza ama chunga ng'ombe, lakini usirudi huko. Hiyo ni sumu. Na we ni mtoto wetu, si ndio? Kwa sababu sisi tuko Kenya Kwanza na tunajua hii ndio inaunda serikali. Hata tukiunda serikali akiwa kando, mimi hata mtu anaweza jiondoa akuje kwa serikali, ndio tuende kazi na yeye, si ndio? Ndio watu wake.